Kwa jina mimi naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Ruvuma. Nimepata taarifa lakini pia nimeona kwenye mtandao kuhusu picha ambazo zinasambazwa zinazohusiana na msanii ambaye anaitwa Amber Rutty, lakini pia picha ambazo zinasambazwa zinazohusiana na msanii ambaye anaitwa Wema Sepetu. Kimsingi mimi sijapenda kabisa, kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba wasanii ni kioo cha jamii, na kama jamii inahitaji kujifunza mambo mbalimbali kutoka kwa wasanii, ikiwepo pamoja na nyimbo mbalimbali ambazo zinatoa mafunzo mbalimbali, lakini pia kukiwa na mashairi mbalimbali ambayo yanatoa mafunzo kwa jamii, lakini pia hata picha mbalimbali ambazo zimekuwa zikionyeshwa videos na nini. Lakini kwa sasa naona tasnia ya usanii inaenda tofauti, hasa pale ambapo unapokuta wanawake kama hawa wanakuwa wanafanya vitendo viovu, vitendo ambavyo viko kinyume kabisa na maadili yetu ya Kitanzania. Kwa mfano, nimepokea kwa masikitiko sana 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 habari ya huyu msanii Amber Rutty ambaye miezi 4 iliyopita aliweza kuposti picha ambayo alikuwa akifanya mapenzi na wanaume wawili tofauti, akaiposti kwenye mitandao mbalimbali, jambo ambalo kwanza ni fedhea kwake yeye, lakini fedhea kwa familia yake, lakini ni fedhea pia hata kwa sisi wanawake. Ametudhalilisha sana sisi wanawake, lakini pia anadhalilisha nchi yetu ya Tanzania kwa sababu sio maadili yetu. Lakini baada ya tukio hilo aliweza kuonekana kwamba kwenye vyombo vya habari akiomba msamaha na akionyesha kwamba anajutia sana tendo hilo alilolifanya, lakini kumbe haikuwa majuto kutoka ndani ya moyo. Hatimaye siku mbili hizi napo amejikuta akifanya tendo hilo hilo, tena ni mbaya zaidi, amekwenda kufanya tendo ambalo ni kinyume na maumbile, tendo ambalo limekuwa likidhalilisha sana, limetudhalilisha sana sisi wanawake, na sisi kama wabunge kwa kweli hiki kitendo tumekichukia sana. Na niseme tu kwamba sisi kama wabunge tumekuwa tukisimama, wabunge wanawake tumesimama katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukitetea na kupiga kelele sana dhidi ya haki za wanawake, lakini dhidi ya utetezi mbalimbali ambao tumekuwa tukiomba hata ikifika mwaka 2025 sisi wanawake tuwe na asilimia 50 kwa 50 na wanaume katika vikao mbalimbali vya maamuzi. Lakini kutokana na hali hii ambayo wasanii wetu wamekuwa wakifanya, baadhi ya wasanii hao niliowataja, inapelekea hata kufifisha harakati zetu sisi kama wabunge za utetezi dhidi ya mtoto wa kike, utetezi dhidi ya wanawake wa Tanzania. Jambo hili mimi sijalipenda, lakini bado kuna baadhi ya wasanii wengine akiwepo Lina. Lina aliweza kupiga picha tumbo lake likiwa wazi eti ana ujauzito. Hili jambo si jambo jema, kwa sababu ujauzito hata yeye alizaliwa, maana yake kulikuwa na ujauzito na ndio maana alizaliwa. Sasa sidhani kama aliwahi kukuta picha ya mama yake mzazi imepigwa tumbo wazi na ikawekwa kwenye mitandao. Jambo hili si jambo jema. Lakini pia kuna binti pia anaitwa GIGY Money. Yeye ana tabia za kutuma picha za uchi kwenye mitandao. Jambo hili kwa kweli si jambo jema, linadhalilisha sana hasa kwa sisi wanawake, lakini pia hata watoto wetu wanajifunza nini katika mitandao hiyo. Sasa hivi kumekuwa na utandawazi, watoto wanaingia sana, wanatazama kwenye hiyo mitandao, lakini unakuta kwamba watoto wanapotazama vile hawaishii kutazama tu, wanakwenda kufanya mambo yale kwa vitendo. Kwa hiyo mwisho wa siku najaribu kufocus na kuona kwamba tutakuwa na taifa la aina gani. Tutakuwa na taifa la watoto ambao wameharibiwa vibaya katika vitendo hiki, kwa sababu watoto nao watajaribu waone namna gani wanafanya. Lakini pia kumekuwa na wimbi kubwa la mimba za utotoni. Hizi mimba za utotoni ninaamini kabisa zinatokana na hii mitandao ya kijamii ambayo inaposti picha mbalimbali kama hizi, jambo ambalo si zuri na wala halitatuletea tija katika taifa letu. Bunge lilipitisha sheria ya mambo ya mtandao.
Na ninashangazwa sana pale ninapoona kwamba sheria hii haifanyi kazi ipasavyo, kwa sababu matukio kama haya ambayo yamekuwa yakijitokeza, endapo kama ingetokea msanii mmoja anayefanya vitendo hivi vya aina hii, vitendo vichafu na viovu namna hii, angeweza kuchukuliwa hatua na akapewa adhabu kali ambayo ikawa ni fundisho, badala ya kuwa wanakuja tu wanaomba msamaha halafu kesho tena wanafanya. Mimi nilidhani kwamba ebu baadhi ya wasanii wangefungwa kwanza, halafu mwisho wa siku nadhani kila mmoja akili ingemkaa sawa. Wito wangu kwanza kabisa, naomba hawa waliofanya vitendo kama hivi wachukuliwe hatua kali, na sio kwa maana ya kusamehewa kiwepesi wepesi, bali wachukuliwe hatua kali ambazo mwisho wa siku zitajenga nidhamu na uweredi katika chombo hiki cha tasnia ya usanii. Lakini la pili, mimi nimuombe sana Mheshimiwa Spika, kama ananisikia, nimuombe kwamba hebu ifike mahali hawa wasanii wanawake wasiruhusiwe hata kuja katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu wanakuja mle kwenye lile bunge, tunawatangaza na wanaonekana katika vyombo vya habari na katika eneo hilo la bunge. Wakitoka hapo wanaenda kufanya vitendo viovu vya udhalilishaji, jambo ambalo wamekuwa wakidhalilisha wanawake, wakidhalilisha jamii, lakini pia wanadhalilisha hata chombo hiki cha Bunge la Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mimi niombe hawa wanawake wasanii wa design hii wasifike katika bunge hili, aidha mpaka pale ambapo Mheshimiwa Spika atajiridhisha juu ya mienendo na tabia zao, ndipo hapo waweze kupata hiyo fursa.